Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Kama kuna kitu ambayo nimeamua nitaiavoid at all cost ni hii issue ya ku argue na my fellow motorist on the road. Hii issue ya kubishana na watu barabarani imesababisha maafa mengi sana. Watu wengi wanapoteza maisha sababu ya kitu kidogo tu katika barabara. Hawawezi wakaongea na wakaelewana. Unapata kama mtu amemgonga mwenzake nyuma, simple, munatoka nje, unachukua kama ni phone number yake, unapiga picha plate number ya gari yake, na hiyo kitu munaisettle vizuri. Kama ni gari yako kupelekwa kwa fundi, inapelekwa, story inaisha. Lakini unakuta watu siku hizi, hizi road rage incidents zimekuwa nyingi sana. Watu hawawezi wakazuia hasira. Anaona gari yake imegongwa pale, anatoka tayari na hasira, confrontation zinaanza kidogo kidogo, ina escalate into a physical fight. Recently, ni jana ama ni juzi, nimeona incident nyingine ambayo maGen Z wawili walikuwa wana argue. Imetokea hapo Nairobi near Nyayo Stadium hivi juzi tu, yeah. So jamaa wakaanza kuargue, mmoja yuko peke yake na wale wengine wako kirende, so wanamconfront yule jamaa mmoja, "Kwa nini unafanya hivi nini nini?" Sasa wakaanza kubishana pale. Jamaa akaona amezidiwa, hawa wako wengi, yeye yuko peke yake. Akaingia kwa gari yake, akawa anatoa kifaa. Wale jamaa ambao wako wengi wamwambia, "Unatoa nini? Toa, toa, toa tuone." Unaona kama mnavyoona katika hiyo video.
Ulikuwa unawafuata ama? Eh. Alafu anataka kuongea mbaya. Na kuna DL. Wewe umegongwa wapi? Eh, haya.
Nani amegonga screen basi?
Umegongwa wapi?
Wewe umeniona nikigonga screen? Nakusimamisha nakwambia bro. Bro tulio unataka kunibonda.
Uzuri kinye DL ah boy ikini wakati jana
Nani huyu?
Nakuulizaje?
Usiniambie mbona nani?
Wewe umeona mimi nimepasua kioo.
Eh, ndiye amegonga. Huyu jamaa ndiye amegonga huyu. Ni yeye.
Bro, buda.
Ni yeye.
Wacha kukua hivyo. Sawa, wacha kukua hivyo. Sawa, wacha kukua hivyo. Wacha kukua hivyo. Sawa.
Toa kenye unatoa.
Wacha kukua hivyo. Wacha kukua hivyo. Eh, toa. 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 Wacha kukua hivyo. Sawa. Wacha kukua hivyo. Uko na makosa na no. Wallahi toa. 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 Toa, we toa.
Toa, toa, toa. Si jamaa akawa provoked, akatoa kisu bana, kamchoma yule mwenzake. Sasa hapo wamesolve nini? Hmm? Hapo mmesolve nini? Kitu ambayo simple tu, mnaelewana. Okay, wewe umenifanyia hivi, kama ni gari yangu nataka itengezwe, then story ishe. Sasa hii imekuwa ni mambo ya kesi sasa. Hata kama watu wanasema ilikuwa ni self defense, instead angekuwa sahihi anaendelea na shughuli zake za kawaida za kila siku. Sahii ni yeye na kwenda kotini tu. Hmm? Sahii ni kesi hiyo, kuna mtu amekufa hapo, lazima iangaliwe, kesi iende. Hmm? Kama ilikuwa ni self defense ama kama itakuwa ni murder, mtu ushajiingiza katika balaa, unaona. Kwa hivyo emotional intelligence huwa ni kitu ya maana sana. Mimi ndo nimeamua hizi mambo za kugombana kwa barabara, hizo vitu nita avoid at any cost. Watu wengi wamepoteza maisha. Unapata mtu amegonga gari ya mwenzake, anatoka na hasira, anakuja na mpunch. Unaona, akishampunch yule mwenzake, yule mwenzake ako na chuma ta, anamwangusha. Yaani one minute huyu jamaa alikuwa ni mzima kabisa, the second minute jamaa he's no more, amekufa. Hizo incident zimekuwa nyingi sana. Sio Kenya, sio Amerika, Europe. Hizo incident ziko nyingi kwa internet. Watu wanapoteza maisha kirahisi rahisi tu. Mimi niko huku Qatar na hizo vitu hizo sijawaiona. Hati hawa wenyewe wa local wame cause accident ama kuna issue kama hiyo imetokea ya barabarani, atatoka pale nje ya gari amsalimie mwenzake. Haya, wataongea ni in a peaceful way, wageuzane namba, utaona wanapigana picha magari, yule anapiga picha gari ya mwenzake na mwingine anapiga gari ya picha ya mwenzake, wana exchange phone number na wanaenda kama ambaye hakuna kitu imetokea. Lakini Kenya hapo basi inakuwa ni sababu ya kuwa watu watapigana, watatukanana, Wengine inafikia mpaka wanauana. Unaambiwa hasira hasara. Unaweza fanya kitu kama hii baadaye ukajuta, ukashangaa ni nini kikubwa ambayo imepelekea mpaka ukafanya hivi. Gari ziko na insurance, si ndio? Gari zimekuwa insured. Hata kama gari yako imegongwa iko insured, eh? Naenda kwa insurance company yako, wanaangalia kama inaweza ikawa settled vipi hiyo issue rather than kuengage na physical fight, mpigane, hasira imezidi, utoe kifaa uue mwenzako. Hiyo kitu inakuwa haina maana. Until next time, peace.